Okay, habari, karibu WikiElimu. Leo utakuwa nami Dr. Zalala nikikuelezea kuhusu ngiri, sababu zake, dalili zake, matibabu yake. Hivyo, karibu sana. Uwe nami mpaka mwisho wa kipindi. Ngiri kitaalamu inaitwa hernia. Hili ni tatizo linalowapata watu wengi sana, na karibu mara zote ngiri husababisha uvimbe kutokea tumboni au kwenye kinena. Uvimbe huu mara nyingi hauleti matatizo, lakini kwa baadhi ya nyakati unaweza kuleta karaha na hata maumivu. Ndani ya tumbo la mwanadamu kuna viungo vingi mno, ikiwemo utumbo, ini, figo na viungo vingine. Viungo hivi kwa ujumla wake vimefunikwa na ukuta fulani kabla ya ngozi, kitaalamu inaitwa peritoneum, ambao inaongeza uimara wa viungo kutokuwa vinacheza huku na kule, mfano kipindi cha mazoezi, kutembea au ajali. Hivyo ukuta huu unapopata udhaifu, kutoboka au tundu kutokana na sababu mbalimbali, ndo upelekea utumbo kupita katika sehemu hiyo, hali inayopelekea sehemu hiyo kuvimba. Hivyo chakula kinaweza shindwa kupita kutokana na mgandamizo kati ya utumbo na tundu la ukuta huo, hivyo hupelekea uvimbe na muda mwingine inaweza pelekea maumivu makali. Kwa wakati fulani uvimbe huu unaweza kupotea mtu anapolala chini, na anaweza pia kurudisha hata kwa kutumia mkono wake, lakini akikohoa uvimbe huu unarudi tena. Ngiri inawapata wanaume zaidi kuliko wanawake, na uwezekano wa kuipata unaongezeka kadri umri unavyoongezeka, kwa maana mtu mwenye umri mkubwa zaidi ana nafasi ya kupata ngiri kuliko mtu mwenye umri mdogo. Ngiri inaweza kutokea katika sehemu zifuatazo. Kwa wanawake wengi, uvimbe wa ngiri unatokea chini kidogo ya kinena. Kwa wanaume, uvimbe wa ngiri unatokea kwenye kinena na unaweza kuendelea mpaka kwenye korodani, yani kwenye kifuko cha mbegu za uzazi wa mwanaume. Watu wengine wanaweza kupata uvimbe wa ngiri kwenye tumbo, hasa kwenye kitovu. Na kama umewahi kufanyiwa upasuaji kwenye tumbo, basi unaweza pia kutokewa na uvimbe wa ngiri kwenye eneo hilo lenye kovu. Sababu, upasuaji ni moja ya sababu inayopelekea udhaifu katika ukuta unaofunika viungo vya tumbo. Ukiachilia mbali ngiri inayotokea baada ya upasuaji wa tumbo, aina nyingine za ngiri hazina sababu maalum ya kueleweka. Lakini baadhi ya watoto wanaozaliwa na udhaifu kwenye ukuta wa tumbo wakikua wanaweza kupata ngiri kama watafanya shughuli au wakiwa na matatizo yanayoongeza shinikizo au presha tumboni. Kwa mfano, kama wanajikamua sana chooni kwa sababu ya kufunga choo, kama wana kikohozi kisichoisha, kama wana tezi dume kubwa inayosababisha wajikaze ili kukojoa. Sababu tezi dume nayo ni tezi inayozunguka mrija unaosafirisha mkojo kutoka kwenye kibofu cha mkojo mpaka nje ya uume. Hivyo tezi hii inapokuwa kubwa hubana mrija wa mkojo na upelekea kutumia nguvu kubwa wakati wa kukojoa, hali ambayo nayo inaongeza shinikizo au presha tumboni. Hivyo kwa mtu mwenye udhaifu wa ukuta huo huweza pata ngiri, lakini pia kama wana uzito mkubwa au kitambi pia nao wanaweza kupata ngiri. Wanaweza kupata pia tatizo hili kama watanyanyua vitu vizito, kuvuta sigara au kufanya kazi ngumu mno. Hivi vyote kwa ujumla wake vinapelekea shinikizo au presha tumboni ambayo itapelekea kusukuma viungo vya ndani ya tumbo kuelekea kwenye ukuta wa tumbo. Hivyo basi, kwa sehemu ya ukuta ambayo ipo dhaifu au ina tundu, itaruhusu kiungo kama utumbo kupita kusababisha uvimbe ambao tunauita ngiri. Kwa visa vingi, ngiri ni uvimbe tu, hauumi na hausababishi shida yoyote. Kwa hiyo hauhitaji matibabu ya haraka sana. Lakini kwa wakati fulani uvimbe unaweza kusababisha karaha na maumivu, hasa mtu akisimama, akijikamua au akibeba vitu vizito. Kwa baadhi ya visa, ngiri inahitaji upasuaji wa haraka. Kwa mfano, utumbo unapokuwa umeziba kwa sababu ya kubanwa na ngiri, hivyo unapaswa kwenda kwenye kituo cha afya haraka kama unapata maumivu makali ya ghafla ya tumbo, kutapika na kichefuchefu. Wakati wa dalili kama hizi, uvimbe unakuwa umekaza, unauma ukiushika na hauwezi kurudisha ndani kama ilivyokuwa hapo zamani. Kwa ngiri ambayo haina dalili yoyote kati ya nilizozitaja hapo juu, Madaktari wanapendekeza uendelee kuangalia bila matibabu kwanza. Kwa habari hii, wewe na daktari wako mtafikia uamuzi wa pamoja unaokufaa wewe binafsi. Ukweli ni kwamba tiba pekee ya kuondoa tatizo hili na kupunguza uwezekano wa kupata matatizo ni kufanya au kufanyiwa upasuaji ili udhaifu au tundu lililoruhusu viungo hivyo kupenya uzibwe. Natumaini umenielewa sana. Asante sana kuwa nami. Kama unapenda kujifunza zaidi kuhusu mada hii, tembelea katika tovuti yetu www.wikielimu.com. Unaweza pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Asante sana.